Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka tujifunze kwa jina la Yesu. Tunaenda kuangalia kwamba ili ufungue mlango wa mbinguni kuna tiketi moja tu. Ili ufungulie mlango wa mbinguni uanze kushuhudia Mungu akifanya mambo ya kutisha, ukipona kirahisi, ukifunguliwa kirahisi na kuwa baraka hapa duniani, ni kitu kimoja tu ambacho unatakiwa uwe nacho au ukifanye. Kitu hicho ni upendo wa kweli kwa Mungu na kwa wanadamu. Upendo wa kweli kwa Mungu na kwa wanadamu. Ukisoma Yohana sura ya 7 mstari, sura ya kwanza mstari wa 7, anakwambia huyo alikuja kwa ushuhuda ili aushuhudie ile nuru wote wapate kuamini kwa yeye. Kwa hiyo Mungu au Yesu alikuja kama nuru. Lakini pia tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 35, nasoma kwa jina la Yesu Kristo, 13:35, anakwambia hivi kwamba hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Warumi, nataka tusome kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 10, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Sasa nataka pia usome kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 13. Ukisoma hapa anakuambia hivi kwamba nijapokuwa nasema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Lakini pia 12 anakuambiaje? Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa zote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu. Kumbuka ukisoma mstari wa 4 anakuambia upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, upendo haujivuni. Upendo haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali unafurahi pamoja na kweli. Lakini pia anakwambia upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumainia yote, hustahimili yote. Upendo haipungui neno wakati wote, bali ukiwepo unabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabadilika. Ndio maana nataka nikwambie rafiki yangu, Mungu alitumia upendo kumuua shetani. Hebu angalia hichi kitu. Mwanzo vita ilitokea mbinguni, malaika Mikaeli na malaika zake walipigana na shetani, wakamwangusha shetani hadi mahali pake mbinguni hapakuonekana. Sasa shetani akawa ameshuka duniani. Aliposhuka duniani akaja akamdanganya. Unaona, akamdanganya Adam na Hawa. Kwa hiyo shetani akachukua mamlaka ya vitu vyote hapa duniani. Sasa Mungu akaona afanyeje ili amshinde shetani? Ila maana akaandika akasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kupitia upendo alimtuma Yesu akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Ina maana sisi tukalipiwa gharama ya dhambi tuliyoipoteza kutoka kwa Adam na Hawa. Hebu angalia, Mungu aliweza kumshinda shetani kwa upendo. Kwa hiyo upendo ulitumika kumshinda shetani kipindi hicho, mpaka sasa hivi ndo silaha pekee. Hata wakati ujao neno upendo ndo utaka. Ndio maana Mungu, amri ya kwanza na kuu kuliko zote ni kumpenda Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote, lakini kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Na kumbuka, jirani anaweza awe adui, anaweza awe ni rafiki, anaweza awe ni ndugu au ni jamaa. Hao wote ni majirani. Ndio maana jirani yako huwezi ukajichagulia kwamba niwe na jirani mchawi au niwe na jirani mpenda Mungu. Hapana, majirani ni majirani. Kwa hiyo tunapokuja kwenye swala la Mungu na utukufu wake, lazima tuelewe kwamba tusipokuwa na upendo Hatutoweza kumshinda shetani. Ukiona wewe una chuki, husamehe, una hukumu, unabeba mabaya, una moyo wa udhalimu, una chuki, ndugu yangu, shetani ataambatana na wewe tu, hata ufanyeje, hata uwe nabii vipi, hata uwe ni mchungaji vipi, hata uwe ni muumini unayesali sala hata 20 kwa siku, lakini kama hauna upendo, shetani bado atakutesa, kwa sababu milango ya shetani utakuwa umeifungua. Lakini maandiko yanasema kwamba ukiwa na upendo kwanza utaondoa dhambi au utasamehewa dhambi. Kwa hiyo upendo unaondoa dhambi. Ndio maana unapokuwa na mwenzi wako kwenye mahusiano au unapokuwa na ndugu jamaa marafiki, jifunze kuwa ni mtu wa upendo, sababu usipokuwa na upendo hakuna chochote, hakuna kipawa chochote, hakuna jambo lolote la ufalme utaweza kufaidi, na giza litakuandama, kwa sababu shetani yeye ni kisasi, uasi, lakini Mungu yeye ni upendo. Leo badilika rafiki yangu, ulikuwa ni mtu huna upendo, tengeneza, omba Mungu akupe moyo wa upendo, kwa sababu hiyo ndo tiketi pekee itakayokufanya utembee katika utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa usiache kutufuatilia. Tuna vitabu, tuna ushauri. Tafuta vitabu vyetu, tafuta ushauri wetu, lakini pia usiache kutuma maombi na kuzidi kusoma Biblia na kujiweka karibu na Mungu. Kumbuka Mungu anahitaji akusaidie, lakini je, wewe uko tayari kumpokea? Kwa sababu usipotengeneza moyo, Mungu hana namna ya kuja kwako. Lakini unapotengeneza moyo, ukamuita, ukabisha, ukamtafuta, ukamwomba, atakusaidia. Mimi naitwa Apostle. Maombi yangu kwa Mungu akupe neema ya moyo wa upendo dakika hii katika jina la Yesu. Nawapenda sana. Yesu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching in Jesus mighty name. Amen. Shalom.